Hey guys, thank you so much for joining. Thank you so much for your love and your support. So guys, the story continues, but this time round we have a good news. Si bad news kama ya jana tulikuwa tunasikia amenyongwa da da da. Leo we have a good news and I am so happy and I am so, yani nasikia tu vizuri yani. So kuna huyu anajiita inasema Kenya diplomatic visit Nduta, Margaret Nduta in Vietnam prison. We can confirm that while deeply distressed, Margaret is coping and has been treated humanly. Hiyo ni post imeandikwa hapa. So huyu mwenye ameenda huko anajiita, Korir Sing'oei. Please update that Korir Sing'oei, please update that our team from Bangkok finally secured travel visa and made it to Ho Chi Minh prison in Vietnam, where Margaret Nduta is presently held. We can confirm that while deeply distressed, Margaret is coping and has been treated humanly. Though Margaret was not represented by counsel during trial, an appeal filed a few days ago will be heard soon. In the meantime, we can continue to engage our Vietnamese counterparts on other options toward resolving this difficult matter. Kenyans are strongly advised not to get tempted or lured into any form of drug or human trafficking. It is an extremely dangerous and costly misadventure. So huyo ndiye amekuja na hii information kutoka huko Bangkok. Amesema, hebu niangalie vizuri. Kutoka huko he made to Ho China. Yeah. So hii ndio habari, hii ndio good news yenye tuko nayo. Hiyo ndio good news yenye tuko nayo, and we thank God for this good news. So in other way, Mike Sonko pia alienda huko. So Mike Sonko ni kama hajafika bado. Aya, alafu tena kando na Mike Sonko kuenda huko, pia Uhuru ametumana pia mapolisi wameenda huko kufanya nini? Kuangalia. Kuna mapolisi wake ametumana. Leo nimeona news nyingine hapo hivyo akihojiwa mahali. Akasema ametumana watu wake waende huko Vietnam kuona huyu msichana, cause ni one of us. Unaelewa? Alafu unajua sisi Kenya tunakuanga very caring. Kenya tunakuanga very caring sana. Hakuna mtu caring kwa hii dunia kama Kenyans. Kenya we are very caring, alafu tunajali. Yani hebu sasa msikie nini maoni ya watu hapa. Acha niwasomee maoni ya watu mbili tatu, alafu tuachie hapo. If you want Nduta to be deported back to Kenya, sign. Oh, huyu anaambia watu wa sign hapo. Mbona slide ya mwisho amefura? By then Nduta amefura, ni kama alikuwa anapigwa. Ukimwangalia hivi mashavu zake zimefura vibaya sana. Is like alikuwa anapigwa vita kali sana. Ni kama alikuwa anapigwa yani. So tuendelee kumuombea na naamini kila kitu itakuwa sawa tu. Si ndio guys? Maombi ndio kitu ya maana na kila kitu itakuwa tu sawa. Tunaamini Mungu. Glad they considered. Hope life gives her second chance. Never rejoice when people are at their lowest. Yeah. Deals ni most issue ni how wase wako kwa airport. By the way, ni hao ndo wanajua hizi mambo. Because how comes ati ndege nini mtu atavuka airport ya kwanza, avuke airport ya pili, aende ashikiwe Vietnam na ati akipeleka madawa. So unaona hao watu wa airport kuna venye wanacheza hii deal zao, kuna venye hizi deals zao zinaenda, which is not good. Hiyo si poa, hivyo ni kuumiza watu. Hiyo ni makosa kabisa. But madawa hazikuwa zake, zilikuwa za kulevya na cocaine. So guys, hiyo ndio baadhi ya maoni. Wewe pia unaweza toa maoni yako, but let's keep praying for her. But najua God atafanya tu kitu. Vietnam si mchezo vile wali treat Rambo. So guys, tuendelee kumuombea, tuendelee kuombea msichana wetu na kila kitu itakuwa sawa. Mungu ndiye anaweza yote. Mungu ndiye hapo hapo ndio hata pia anasema tunashukuru Mungu.
Hope hamta chochi, amtuchochi ako sawa, alafu atoke.